Kenya ilijivunia Ziwa Kamnarok kuwa la pili barani Afrika kwa wingi wa mamba. Mandhari ya ziwa hilo sasa inazidi kudorora kufuatia uvamizi wa magugu na shughuli za binadamu ambazo zinaangamiza mamba na ndege waliopamba ziwa hilo na hata kuwavutia watalii. Juhudi za kaunti kurejesha hadhi ya hifadhi hiyo ama ziwa hilo hazijazaa matunda hadi sasa. Bosco Marita anatueleza zaidi.
Ni picha inayotoa taswira ya eneo la chemichemi, lakini hili ni Ziwa Kamnarok lililochapishwa kama hifadhi ya kitaifa kwenye gazeti la serikali mwaka wa 1983. Lilishabikiwa kama ziwa la pili barani Afrika, hususan kwa kuangazia makazi ya mamba, ikisitiri aina tatu ya mamba: weupe, weusi na wa kijani. Eneo la ziwa hili lilikuwa na ukubwa wa kilomita 87.7 mraba, lakini sasa ni eneo la kilomita 13 mraba ndilo lililosalia.
The water hyacinth was removed until the lake was clear, but the hyacinth rejuvenated immediately after a week since the completion of the work, thus covering again to a total area of 90% of the lake.
Na hii nyasi inasimama wapi?
Magugu hapa yamekuwa kikwazo kwa maisha ya wanyama wa majini, kiasi cha picha za mamba na ndege waliokuwa hapa kusalia kumbukumbu, huku ziwa likisalia kiwanja cha wenyeji kulisha mifugo.
The issue of land ownership is going to be sorted out by the commission. We are also going to sort out the issue of assisting ourselves. Because you see, now the other side of Rimo, which is in Keiyo, are benefiting a lot.
Ujenzi wa barabara ya lami katika eneo hili ni wazi ungeimarisha utalii iwapo hifadhi hii ingetunzwa ifaavyo. Kulingana na mwanamazingira Gilbert Kiptalam, swala la mafuta na mizozo ya ardhi miongoni mwa wenyeji imechangia pakubwa katika kudorora kwa ziwa hili, pamoja na kutotekelezwa kwa ripoti ya jopo kazi lililobuniwa miaka 4 iliyopita iliyolenga kurejesha hali ya hifadhi hii.
Every Kenyan nowadays is informed. We are very much informed of any development going around this area. The tycoons are here to buy land, and they don't want to utilize that land as soon as possible. We don't know whether they want to do what or what, I don't know, to make the people here landless.
Licha ya serikali ya kaunti kutenga mamilioni ya pesa kujenga vizuizi ambavyo vingekinga maji ya ziwa hili, mradi huo hadi sasa haujakamilishwa, huku mtaro huu mkubwa wa Kiptilit ukionekana kusafirisha maji kwa wingi kutoka ziwa Kamnarok.
If we don't stop this gully from draining the waters right away, it will only take a barely 2 months and we will not be having a lake again.
Bosco Marita, Runinga ya Citizen.